Chomoza, a hub of hope.
Leo nimepata bahati ya kuzungumza na Kibonge wa Yesu. Hivi jina Kibonge wa Yesu ni nani ambaye alikupa?
Kwanza kabisa ningependa nimshukuru Mungu kwa ajili ya hili jina. Hili jina nilipata mwaka 2013 kama sikosei. Kipindi hicho nikiwepo Mbeya, shule moja inaitwa Ihanga Secondary School. Na nilikuwa ni kiongozi wa dini pale. Kwa wanafunzi wenzangu walinitunuku hilo jina la Kibonge wa Yesu. Na kwa kipindi hicho nilikuwa mnene kweli.
Kweli?
Yeah.
Ulikuwa mnene?
Yeah, nilikuwa mnene sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kadri miaka inavyozidi kuendelea, mazoezi nini, mwili unakuwa kawaida lakini roho inazidi kuwa mnene.
Vijana mna maneno nyinyi. Kibo Melody.
No.
Mimi nikisikiliza nyimbo zako kuna mtu namuona. Yaani kuna mtu namuona ambaye sijui maybe unamsikiliza sana, sitaki kumtaja jina, lakini pili nyimbo unazoziimba ni mimi ndo naona utakuwa uwe hapo.
No.
Ulivyonipigia ile sengeli, sengeli kidogo mimi sikukuelewa.
Nikawa nimekutoa kidogo.
La, umenitoa. By the way, mimi si katika waimbaji wa mziki wa Injili, mimi simpendi mwimbaji. Mimi napenda wimbo.
No.
Naomba nieleweke vizuri. Ukifanya good music, mimi kwangu hata kama sikujui, nikiusikia tu basi utanipa shida sana.
Yeah.
Kwa hiyo niliposikia nyimbo ya kwanza ya kwako, nikasema, huyu Kibonge huyu. Anyway, ngoja tusikize nyingine. Nikasikiza nyingine, nikasikiza nyingine. Ulivyoniletea nani nini hii nini wanaita sengeli.
Yeah.
Ngamba Kibonge hapa hapa. Hapa Kibonge kaniacha, nikaipiga chini nikaendelea na maisha yangu. Lakini sasa ulivyoleta nikasema sasa huyu ndio Kibonge ambaye ninamjuaga siku zote.
Umenikumbuka? Yeah. Yeah.
Hebu niambie kwanza, safari yako muziki ulianzia wapi?
No. Mimi nimeanza kuimba muda mrefu sana, lakini I mean kanisani, kwenye Sunday school, kwenye choir, lakini ile kurekodi mwenyewe nilianza mwaka 2000 na ya serious sasa ilianza 2015.
Yaani ile serious kabisa.
Hapo ndipo nilianza safari yangu rasmi na serious, nikasema sasa nataka nikutumikie Mungu. Ya 2015 ndipo safari yangu ilianzia, lakini 2018 ndo nilitoa albamu yangu ya kwanza kabisa. Ya ambayo jina lake ambalo lilibeba lilikuwa inaitwa Ni Yesu, ndio jina ambalo lilikuwa la album.
Ni Yesu.
Yeah.
Mimi sikufahamu Kibonge, yaani sijui umezaliwa na wazazi au uliletwa tu duniani na Mungu, lakini sijui background yako. Na kuona unafanya vizuri, umepata airtime kwenye TV, naanza kuona watu wakipost nyimbo zako. Hii ni ishara nzuri.
No.
Hem, tumfahamu vizuri Kibonge.
Kwanza kabisa majina yangu mimi naitwa Juma Abdalla Kyando. Hayo ni majina ambayo nilipewa na wazazi wangu nilipozaliwa. Namshukuru Mungu, babangu tayari alishatangulia mbele za haki, kwa hiyo niko na mamangu na babangu mwingine, I mean, anaitwa, yes, stepfather anaitwa Abel Kyando.
Stepfather tunaita.
Yako ni mtoto ambaye nilizaliwa original yangu
Original kabisa ya dini kabisa.
kabisa mimi ni Muha.
Ndio.
Yes, lakini watu wengi wanajuaga mimi ni Mkinga kwa sababu ya stepfather. Kwa hiyo niliona niliweke lile jina pale na wakati namaliza darasa la 7 kwa sababu babangu amenilea vizuri sana sana.
Yupi sasa? Huyu ambaye alifariki ama huyu ambaye uko naye?
Huyu ambaye ni wa babangu wa pili sasa.
Wow.
Kwa hiyo alilea vizuri, nikaona ni vyema kwa kumheshimu kwenye lile jina langu pia mwishoni niongezee jina lake pia. Kwa hiyo yeah, hiyo ndo.
Kwa hiyo jina halisi ambalo umelitumia shuleni, umelitumia kwenye passports ni Juma.
Yes, yani ukienda kwenye hii NIDA nini, jina langu ni Juma.
Juma nani?
Juma Abdalla.
Juma Abdalla.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuokoka?
Ni story ndefu lakini wacha niifupishe. Ilikuwa ni baada ya babangu kufariki, mama ndo akaanza kunilea sasa. Alipoanza kunilea, yeye alikuwa tayari ameshabadili dini. Akaniambia, mwanangu, mimi sikufungii, jichagulie mwenyewe. Uwe una dini, uwe dini ile nyingine, au uwe Mkristo. Yote ni wewe nakuachia. Akasema sawa. Nikawa nabaki nyumbani. Nabaki nyumbani, nabaki nyumbani. Mama nenda kanisani na nini na nini. Siku moja nikawa bored sana nyumbani. Sasa hebu twende kanisani huko tuone. Maana niambia watoto huko wanaimba wanafanya nini? Kwa hiyo alitumia kama motisha hiyo.
Then mimi siku moja nikaenda kanisani nikuta watoto wanaimba na nini. Nikaanza nikapenda ile kitu, nikaenda. Kumbe ilikuwa ni spirit ambayo inaingia ndani yangu. Ila mimi kujua nikifikia darasa la 7 wapi nikaona kumbe naweza nikawa na mimi nikaanza kuimba. Basi anakumbuka kwa ni mkutano wa Moses Kulola pale Mbeya. Yeah, ndo nikapata kuokoka sasa mwenyewe.
Unaweza kukumbuka mwaka ilikuwa mwaka gani? Najua ulikuwa mdogo sana.
Yes, 2009 nakumbuka.
Sawa.
Yeah, ilikuwa 2009 ndipo nikaweza kuokoka, nikamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba tugonge cheers kwa ajili ya wokovu hapa.
Oh, hallelujah.
Kwa hiyo safari ya wokovu ikaanzia hapo.
Hii juice ya nini kwanza? Maana tamu sana.
Bana wanajua wenyewe waliotengeneza. Sisi tunywe tu. Sisi tunywe. Kwa hiyo safari ya wokovu ilianzia hapo.
Yeah, ilianzia hapo.
Na baada ya kuokoka nadhani mama alikulea vizuri, kwa maana kukaa kwenye misingi ya wokovu vizuri mpaka kipaji nacho kikaja kutoka.
Yes, yeah. Naam, naam.
Kibonge amesoma wapi na wapi? Kwa maana ya shule ya msingi labda na sekondari, kama labda alienda na chuo.
Ya msingi. Okay, shule ya msingi nimesoma shule inaitwa Kambarage, iko pale Mbeya. Lakini baada ya hapo nilifaulu, nikafanikiwa kwenda shule inaitwa Ihanga Secondary School. Iko pale pale Mbeya pia. Kwa bahati mbaya sikuweza kuendelea mpaka kidato cha, I mean, advanced kuendelea. Kwa nilishia form 4, matokeo yangu hayakuwa mazuri. Lakini namshukuru Mungu, nitamani kusomea uandishi wa habari. Ni kitu ambacho kipo ndani yangu mpaka leo huwaga na wish sana kwa.
Unapenda hiyo kitu?
Yes, lakini kipindi hicho sikuweza kuendelea, nilikuwa nimeshaanza kuchukua na form tayari, umeona. Nikataka nianze kusoma, ila kipindi hicho mdogo wangu mmoja alikuwa anasumbuliwa sana na ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo aliumwa sana. Hela zote zilikuwa zinaishia kwake. Kwa hiyo mimi sikuweza sasa kwenda kusoma.
Kumtibia.
Na bahati mbaya tayari mdogo wangu alishatangulia mbele zake. Kwa hiyo mambo mengine yakaendelea, kazi za mtaani na nini, mambo yakaendelea. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Kwa yeah, ilikuwa hivyo.
Hivyo. Na kwa baba kule Mzee Abdalla mlizaliwa wangapi?
Kwa baba niko peke yangu.
Huko peke yako?
Yes, niko peke yangu. Kwa baba na mamangu niko peke yangu. Ila naye baba ana watoto wengine pia. Kwa amezaa, hapana.
Ambao amezaa na mama yako sasa mzazi.
I mean, yeah, stepfather pia ana watoto wengine, yes, ambao wadogo zangu wapo watatu.
Aha, huyu stepfather ana watoto wengine. Sawa. Sawa.
Yes, yeah.
Sawa. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mziki wako unafanya vizuri. Mimi nimeanza kufuatilia mziki wako kwa mara ya kwanza na kuwa shabiki wako baada ya kuona wimbo wa Hakuna.
Naam. Naam.
Nilipoona wimbo wa Hakuna ukanivutia.
Ndio.
Siku moja nikiwa kwenye korido tu ndani, korido huko, nikakutana na mtangazaji mwenzangu akaniambia, Jimmy, unajua boss Sheba anaupenda sana huu wimbo. Nikamwambia haiwezekani. Akaniambia ai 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 ai. I say, yani hakuna. Nadhani unakumbuka niliwahi kukuandikia message.
Yes, yeah.
Nikakwambia Kibonge, kuna bosi hapo ofisini anauzimia sana wimbo wako.
Yeah, I remember.
Na wakati tunapanga watu wakuja kushiriki kwenye Christmas Carols, yani alipoona jina lako alisema yes.
Naam.
Kwa hiyo Hakuna ndio wimbo ambao naweza nikasema umekutangaza vizuri.
Naam.
Niko sahihi ama nimekosea?
Ni sahihi kabisa. Yaani hakuna ni wimbo ambao kwanza sikutegemea kama unaweza. Unajua mwimbaji umeshazoea kuandika nyimbo, ile ni nyimbo ambayo ilikuja kwa namna ya ajabu sana. Unajua. Sikutarajia kama itakuwa kubwa hivyo. Umeona, kutokana na kipindi hicho nikasema, kwanza producer wangu alisema Kibo, this song. Alikuwa anaupenda sana wimbo. Akasema, mbona wimbo mimi naona nimefanya kawaida.
Sema kweli.
Akasema no Kibo, this huu wimbo. Naona rafiki zangu wakasema huu wimbo kaa chini tuzungumze unaitwa. Unaona? Na kweli nilivyotoa nashukuru sana. Clouds imenipa support kubwa yani sana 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 mpaka kufikia hapa na mpaka wengine wakakiona kitu wakaanza pia kuisupport. Kwa namshukuru Mungu sana sana. Hakuna ni nyimbo ambayo mwaka 2020 ilinipa nafasi kubwa sana sana. Na watu wakaanza kusema, sasa mtu mpe sikio kijana. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nyimbo ya Hakuna.
Nani unamsikiliza sana hapa nyumbani?
Hapa nyumbani namsikiza sana Upendo Nkone. Nasikiza waimbaji wengi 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 sana. Ya kina Angel Benard, wengi ambao wakubwa wametangulia huwa nawasikiliza.
Sio mbaya nikikuuliza hivi, unasikiliza Bongo Flava?
Yeah, nasikiliza.
Unasikiliza.
Yeah.
Nani melody zake huwa unazikubali? Unasema da, Jimmy sawa. Huyu anaimba Bongo Flava lakini da natamani angemwimbia hata Mungu, lakini mimi nazisikiza sana melody zake, namkubali.
Nampenda sana Christian Bella.
Christian Bella.
Yani natamani siku moja
Umshirikishe kidogo.
nimshirikishe. Naamini brother atakubali ombi langu.
Okay.
Yeah, kwa ni mtu ambaye nampenda sana.
Unapenda nini kwake hasa ukiangalia?
Vocal yake ilivyo. Yeah, na nyimbo zake nyingi uzisikiliza ni Bongo Flava, lakini kuna nyimbo zinaelimisha. Kuna nyimbo zake nyingi usikiza zina kitu ndani yake, yani anaimba maisha halisi. Ukiona nyimbo ya mama ile, kwa nyimbo nyingine aliimba na Banana Zorro. I love that song. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Ukiwa unafanya kazi zako, huwa unawaza kwamba kuna watu huwa wananifuatilia. Huwa unawaza hicho kitu cha kwanza?
Yes, na oh my God.
Piga pafu kidogo ili swali langu lije vizuri. Huwa unawaza kuna watu wanakufuatilia?
Kabisa.
Ulipoenda kufanya wimbo wa Singeli, uliwaza nini?
Kitu kubwa sana, niligombana sana pia ndani yangu kwa sababu ile idea imekaa ndani mwaka mzima. Na kitu ambacho nilikuwa napata msukumo, natakiwa ufanye kitu hiki. Kwa sababu kuna watu wako uswahilini wanatakiwa wafikiwe na Injili. Yaani wanapenda singeli. Unawafikieje hao watu? Kwa hiyo nikaamua kufanya ile kwa ajili ya watu wa singeli. Nikasema, lakini hii kanisani watanielewa kweli? Unajua?
Okay.
Lakini nikasema, anyway, kwa sababu Mungu umenipa, mimi ni kama chombo tu. Unachonipa natakiwa kukifanya, sitaki kubisha.
Sawa.
Kwa Mungu aliponipa go ahead nikafanya. Namshukuru Mungu kwa kweli nilipokelewa vizuri sana. Niliachia, ilikuwa ni kabla hatujavuka mwaka. Lakini makanisani huko kwenye mikesha ndio ilikuwa nyimbo yao ya kusherehekea. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ambao iliandaliwa kwa ajili yao walipokea vizuri. Kwa ambao haikuandaliwa kwa ajili yao basi wali ignore na wakaachana nayo.
Kwa nini umehama Mbeya na umekuja kupiga makazi yako Dar, tena Segerea hapo?
Kitu kubwa sana nilisikiza Mungu ananiambia nifanye nini kwa wakati gani, kwa sababu watu walikuwa wakiniambia muda mrefu tangu mwaka 2017, bana njoo, nikasema no no no. Wakati sasa ukifika
Yaani unaamini kabisa kwamba ukikaa Mbeya huwezi kutoboza mpaka uje Dar kibonge?
na inawezekana, kwa sababu mimi nyimbo zangu hizi audio zianza kusikika huku kabla sijaja huku. Na ndio maana ilikuwa rahisi hata kupanda madhabahuni, unakuta kuna watu wana nyimbo zingine wanazijua. Sasa, hadi hiyo wanaijua. Kwa hiyo ni kama kinashangaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana, lakini when you say Mbeya, kwa nini watu Mbeya ni kuna waimbaji wengi na wazuri sana. Kwa nini inakuwa let's say nimepata interview hapa, niko Mbeya, mpaka nitoke Mbeya mpaka nifike hapa ni safari ndefu sana. Umeona? Au mnitu bwana njoo hapa. Niko Mbeya mpaka nije, unakuta tayari mtu ameshailisha sasa, lakini kwa kitu cha haraka. Lakini Mbeya kungekuwa na media kubwa. Umeona? Hata mbili au tatu. Watu wasingekuwa wanakuja huko kwa sababu wakishatoa tu nyimbo kule inafika tu Tanzania nzima faster, East Africa inaenda. Lakini sasa media kubwa zote zipo huko. Ukitoa nyimbo pale Mbeya inasikika tu wilayani wilayani, unakuwa bado hujafikia lengo, wakati unataka kile kitu ambacho kiko ndani yako kifikie maelfu na maelfu wahudumiwe nacho. Sasa unafanyaje? Lazima ujitoe wewe as a sacrifice, uende kwa ajili ya watu ambao unataka kicho kitu kiwafikie, ili ufanye kiwafikie.
Nimekuwa niwafuatilia wewe, kuna Betty Balongo, kuna Ikupa, kuna Matias Walichupa.
Naam. Yes. Naam. Chupa? Naam.
Huyu Betty nadhani alikuwa sana kaa Iringa, sio ni Mbeya, I think so hapa.
Ya, kuna kipindi pia alikuja, Beti kwao ni Makambako.
Ni Makambako.
Yes, lakini kuna kipindi pia alikuja Dar, nadhani sijui saizi amerudi Makambako.
Yeah, nikikuona wewe, nikimwona Ikupa, nikimwona Betty Balongo, nikimwona Matias Walichupa.
Naam.
Yaani nawaona ni kizazi fulani hivi ambacho mkikaza vizuri hivi, alafu Mungu akawapa nyimbo nzuri.
Naam.
Kaka, yani naweza nikasema mna miaka michache sana ya kuweza kupokelewa vizuri zaidi na Watanzania, na Watanzania wakaweza kuwafahamu vizuri.
Naam.
Niambie, niliona umefanya nyimbo na Ikupa, lakini sijui kama ulishafanya na Matias, sijui ni kati ya no, afu uzuri wote mlikuwa mko Mbeya, lakini nimemwona Matias kahamia hapa sasa hivi.
Ikupa ndo bado ana sita sita, najua ni kwa sababu ya mama.
No.
Betty Balongo nimeona kidogo uimbaji kama naye kaamua kupumzika, japo na jambo ambalo nalijua siwezi kulisemea kwa sababu mimi sio msemaji wake, lakini sio kama ameamua kupumzika, naamini ipo siku atarudi.
Yeah. Yeah.
Lakini hebu niambie kwa nini, yani why ulienda kufanya kazi na Ikupa na kuna producer katika hawa nyinyi hapa wanne wote mmemtumia huyu producer huyu mmoja kabla Matias haja move kuja da kuwa producer. Najua sasa hivi ni producer, yuko kwenye ofisi fulani hapo anafanya kazi nzuri sana.
Yes, yeah.
Hebu niambieni.
I say. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya Kingson producer kwa sababu ni mtu ambaye
Kwani huyu jamaa yukoje? Hebu niambie, mrefu, mfupi hivi?
ni mfupi wa kawaida kama yani kawaida, lakini Mungu kuna neema kubwa ameweka ndani yake.
Na namwambia asije data kidogo, abaki huko Mbeya.
Kwa nini?
Hakuna kuja da. Nani amekwambia da bwana ndio kwamba kila kitu?
Yeah. Yeah. Kwa Kingson, mimi ndo nimemkutanisha Ikupa na Kingson. Mimi nimekuwa wa kwanza kufahamiana na Kingson. Nimefahamiana na Kingson mwaka 2012, lakini sikuweza kufanya naye kazi. Imagine nimefahamiana naye 2012, nikamkutanisha na Ikupa, Ikupa akawa wa kwanza kufanya naye kazi. Yaani mimi nilikuwa na wish sana kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi nilikuja kufanya na Kingson kazi 2017. Lakini nitaka before hapo kufanya naye kazi, lakini ulikuwa sio wakati sahihi kufanya naye kazi. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi kwa nini tuanze kufanya kazi 2017. So kwa Kingson ndo tukafahamiana kina Matias sasa, kina Betty, kwa ikawa ni as a family fulani hivi ambao kuna kizazi fulani kina muziki wake fulani. Kwa hiyo Kingson ndo connector ametukutanisha mimi kina Matias, kina Matias na hivyo mimi, lakini ndo nikamkutanisha Ikupa. Mimi Ikupa nimefahamiana naye 2013. Ndo tulianza kuwa marafiki, marafiki, marafiki mpaka tumekuwa ndugu sasa. Yeah, so huo ndo mwanzo wa kukutana na Kingson na kuanza kufanya naye kazi. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Mimi nataka nitoe wazo, najua mtalichukua ili.
Naam.
Producer ananisikia. Kwa nini msifanye collab watu wanne hapa kanda ya nini kusini pale, kusini pale mkapiga wanne pale.
Kusini, ya kusini. Yeah.
Mimi naamini kuna kitu kitatokea. Wazo nimelitoa mimi. Kwa hiyo mkilifanya lazima mlirejeshe kwangu.
Wazo mimi nimelipokea kama wazo.
Uone kitatoka kitu kizuri sana.
Na mimi nadhani wazo ni kubwa.
Kwa sababu nikimsikiliza Betty ana ladha fulani. Betty ni mwimbaji ambaye anabembeleza, sijui kama unanielewa.
Yeah.
Yaani kale kasauti kake, ka melody kake kale ni kana mapenzi mapenzi kule ndani ya kubembeleza.
Naam.
Matias Walichupa ni mnamuona kama mtu mmoja wa R&B fulani hivi. Yaani namuona Rakeli huyu hapa nikimleta huyu hapa.
Yes, yeah.
Si umenielewa?
Naam, naam, naam.
Namuona ana touch ya kwake tofauti. Ikupa bado kidogo ananiacha. Ikupa nikimwangalia hivi namuona kwenye zuku, nikimleta huku namuona kwenye rumba kidogo, namweka hapo. Wewe tena ndo Kibo Melody. Una uwezo wa kuimba mahadhi yote unayoyapenda?
Mimi ukisikia sauti yangu ina combination ya vitu mziki kama mitatu hivi. Naweza nikaimba maadhi ya Kikongomani, naweza nikaimba Baibuda, naweza nikaimba R&B. Kwa muziki wote umejicombine pamoja, umezalisha kitu kinaitwa Kibo Melodies.
Ndio maana unajiita Kibo Melodies.
Yes, kwa hiyo ndo maana ya Kibo Melodies, kwa sababu kwenye Kibo Melodies kuna hiyo combination ya hivyo vitu vitatu.
Samahani kama utojali.
Naam.
Uliimba kwa Swida zamani huko? Au ulikuwa unaenda chuoni?
Nilikuwa mdogo sana. Like siku nilimba kidogo, nilikuwa mdogo sana, nilimba kidogo. Kwa sijui kama nayo ndio imesababisha pia udogoni nilikimbiaga kule kwa nitaka vimbao na vimbao.
Ulipiga piga madufu kidogo nini? Akiarari ehe.
Unaona?
Ehe.
Sijui kama imesaidia, lakini nadhani kujifunza. Kuna muziki unakuwa unaupenda, unajifunza ile Arabic fulani, na unakuta kwa unavyosikiliza, the more unasikiliza kuna muziki mpya unakuwa unajitengeneza ndani yako. Basi ndio huo nikiimba tu automatically mimi hata ninavyoongea sound yangu utafikiri sio Mtanzania, kwa sababu watu wengi wananiuliza kwenye DM, kaka wewe ni Mkongo? Hapana, mimi ni Mtanzania mua kabisa wa Kigoma. Umeona? Kwa hiyo nabaki nashangaa, lakini ndio hicho kitu, kwa sababu mimi ina maana wakati naanza kuimba kabisa, naanza kupenda kuimba, kuna mtu aliniinspire. Anaitwa Jojo Jose, sijui kama watu wengi wanamfahamu.
Jojo Jose.
Yes. Umeumbwa utawale, vitu vyote utawale, kusudi la Mungu utawale.
Umawale vitu vyote utawale. Da bra zangu si. Ehe.
Maisha sasa kwa nini nilikuwa nampenda? Wakati naingia shuleni sekondari, kuna rafiki yangu tulikuwa tunaimba naye sana. Sema mimi unajua ile marafiki wote mnaimba. Sasa mimi brother nampenda sana huyu. Sema nani anaitwa hivi? Mimi huyo kaka yangu, wewe kweli? Twende nyumbani. Nikaenda nyumbani nikakuta kuna nyimbo ambazo kabisa hajazitoa amerekodigi. Nikachukua CD, nikaenda nayo nyumbani.
Sema kweli. Ukuacha.
Sikuacha. Nikaanza kusikiliza zile nyimbo basi ule kongamani ukawa umenikaa sasa. Basi nikuchanganya sio na hizo baibuda, kuchanganya na R&B, basi ndio ikazaliwa hicho kitu kinaitwa Kibo Melodies.
Kibo Melodies.
Yeah, lakini bro sijawahi hata kumwambia kwamba kaka Jojo wewe ndio umenizaa mimi.
Hujawahi kukutana naye hivi kuongea naye baada ya toka ulivyoondoka?
Sijawahi, lakini ya mama yake lakini anajua, nimwambia huyu ndo amesababisha Kibonge wa Yesu azaliwe.
Haiwezekani.
Amini nakwambia.
Mimi nakumbuka umeniambia Jojo, si ndio eh?
Yeah.
Nimepiga nyimbo zake 2000, 2001, 2002 Praise Power kipindi hicho. Wewe umeumba utawale. Bonge moja ilikuwa nyimbo kipindi hicho way back.
Yeah.
Alafu akaja akapotea. Nikamwona Arusha. Arusha tena sasa sijui yuko wapi.
Yuko Arusha. Yuko Arusha ya.
Yuko Arusha eh? Yuko Arusha, nadhani shughuli zake zote ziko Arusha.
Yeah.
Kibonge, tukiwa tunamalizia hapo kwa machache tu ambayo nataka nijue.
Naam.
Ukijiangalia hivi umehamia Dar, unadhani kweli Dar itakusaidia wewe sasa mziki wako kupenya?
Naam. Naam.
Lakini utunzi wako unatungaje? Wewe ni mtu ambaye labda ukiwa bafuni unaoga. Mimi mfano, mimi idea nyingi zinanijia asubuhi,
Naam.
usiku kuanzia pale saa 10, 10, 11, ama nikiwa nakata gogo. Samahani kwa mtu ambaye, samahani nimelisema hili, naomba radhi sana, lakini nikiwa washroom nimeenda labda kuoga hivi, akaka idea anakuja. Wewe mwenzangu, uandishi huo unakutokea wapi?
Kwanza mimi ni chizi mziki. Napenda kuimba sana. Yaani hata mtaani kwetu kule Mbeya wakati nilikuwa nakaa, nikiwa sipo wanajua, nikiwepo wanajua. Kwa sababu nikiamka tu asubuhi, nafagia, mimi naimba tu, naoga, mimi naimba tu.
Kwa nini?
Kwa hiyo unakuta mara nyingi au nyimbo napataje? Nikiwa nimelala huwa napata sometimes kupitia ndoto. Nikipata kupitia ndoto nakupata na melody kabisa na idea, nachokifanya naamka na rekodi kwenye simu, baba tutakutana, tutamalizana.
Tamalizana baadaye, tulia huko.
Baadaye tuongezea ongezea nyama itaisha.
Itaisha.
Au unarudi nyumbani, au umeshuka hapo kwenye gari, then unatembea taratibu kujifariji kule, unaimba unaimba. This mbona ni kama ni nyimbo hii. Unarekodi ukitulia inaisha. Au unasoma neno unapata nyimbo. Kwa hiyo unapataga nyimbo kwa mazingira tofauti tofauti. Au nimeenda studio nimesikia beat napata nyimbo. Kwa hiyo inakuwa hivyo ya.
Inakuwa hivyo. Hongera sana.
Namshukuru sana Mungu.
Kuja Dar unaona kabisa utatoboza.
Kwa sababu nimekuja kwa wakati sahihi na Mungu ni Mungu ambaye anafanya kitu kwa wakati sahihi. Basi naamini itakuwa hivyo.
Una watu wako nyuma yako ambao wanakusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Yes, wapo ambao they support me.
Nani mfano labda kama hutokujali kuwasema tu, kwa mention, kwa maana ya kuwapa shout out na kuwashukuru kwa kile ambacho wanakusaidia
Wapo wengi. Yaani wapo wengi. Wapo wengi. Unajua nikitaja wachache, kuna wengine sitawataja watajisikia, lakini wako wengi ambao wananisupport.
vibaya.
Ambao wengine hata sijawahi onana nao, lakini wameona kile kitu Mungu ameweka ndani yangu, they support. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 sana. Na support naipata ni kubwa sana kwa.
Vipi usumbufu kwa habari ya wadada zetu hapa?
Usumbufu ni kawaida.
Hapa sasa turudi hapo kidogo.
Kama vile ambavyo Suleiman aliomba hekima, na mimi nilimwomba Mungu anipe hekima.
Vijana hao, mtazamaji, vijana wanapendaka kujitetea hawa.
Hapana. Unajua
Kwa sababu nikikuangalia Kibo, age yako ndio age ambayo yani wadada ukifika tu pale Kibo Melody ya kaka naomba namba yako, unawezaje hapo? Yaani unawezaje hicho kipengele Kibo?
Unajua wewe ndio utatengeneza mazingira ya mtu kukuzoea zaidi. Wewe ndio utatengeneza mazingira ya mtu kukuheshimu.
Kibonge, umekutana na pisikali mjini.
Kweli.
We kibonge wewe.
Amini nakwambia kwa sababu gani?
Kibonge kibonge. Unajua ngoja nikwambie, bora kuchuma dhambi ilionona kuliko kuchuma dhambi ndogo ndogo. Chumba dhambi kama ni dhambi niambie ni dhambi kweli imenona. Kibonge mtoto pisikali hivi amekufuata DM, nimebarikiwa na nyimbo yako. Kibonge kibonge.
Mimi natafutwa na watu wengi kutoka hata nchi za nje.
Huko tuachane. Mimi nimezungumzia hapa kwa dada zetu.
Sawa, lakini iko hivi. Wewe unaongea naye aje? Umeona? Unaongea naye aje? Kwa sababu kuna kauli ukiongea Itamfanya apate password zaidi ya kuzoea. Umeona kama nimesema. Lakini namshukuru Mungu amenipa hekima nzuri. Mtu akinitafuta mbariki, nashukuru sana dadangu, Mungu akubariki sana. Umeona? Sasa labda yeye mwenyewe aanze. Akianza usumbufu, kiukweli mimi siteleweshagi block.
Una rafiki wa kike?
Yeah, naye.
Haya basi, batuishie hapo, tusiendelee sana. Mimi nakushukuru sana mtu ambaye umetufuatilia kwa muda mfupi. Huyu ni kijana ambaye mimi ananibariki na anakubariki na wewe. Nikaona sio mbaya nizungumze na wewe siku hii ya leo.
No.
Nimekufahamu kidogo na mimi next time ukiona kitu utakuja tutazungumza hapa uweze kuwafahamisha watu, lakini mimi na support sana kazi yako 100%. Baki pale pale, usihame, lakini pia endelea kumwomba Mungu aweze kukukutanisha na watu potential ambao watabeba hiyo career yako na kuifikisha mbali.
Amen.
Mziki wa gospel ni tofauti na mziki wa Bongo Flava. Una changamoto nyingi sana.
Yes.
Sitaki kuzisema hapa kwa sababu najua unazijua.
Yeah.
Lakini Mungu akutie nguvu, usonge mbele ili siku moja na sisi tukae tuseme wow, kuna mbegu tuliipanda kwa habari ya kusapoti kazi yake, leo tunamuona yuko hapa.
Amen. Amen. Yes, amen.
Lakini pia usiwaze hapa, waza kwenda mbali. Zamani mimi nilikuwa nasema da, muziki wako utawezaje, nikiangalia ndugu zangu wa Nairobi hapo wanafanya vizuri, waimbaji wa Kenya. Lakini leo mimi Kenya imekuwa kama nyumbani, yani sioni jipya kwa sababu waimbaji walikopo Kenya ni wachache sana.
Yeah. Yes, yeah.
Waimbaji wengi tuko hapa.
Yeah.
Lakini unawezaje kucross ukaweza kufika mbali?
No.
Yani tukakuona, tukaona umefanya kazi na Debora, tukaona umefanya kazi na huyu, sitaki kuwataja majina, ndio unawajua.
No. No.
Tukuone yani. Mimi natamani nipate mwimbaji mmoja ambaye ataweza kufanya, atasababisha wengine kujifunza kwenye gospel kupitia yeye.
Amen.
Hicho nakuombea sana.
Amen, amen.
Kama una la mwisho basi ukurasa ni wako.
Kitu kikubwa sana ni nipende kutoa shukurani wewe ambaye umechukua muda wako kuangalia mahojiano haya. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini pia nikushukuru sana my brother Uncle Jimmy.
Barikiwa.
Mungu akubariki sana. Lakini pia uongozi mzima wa Chomoza, I appreciate your support.
Barikiwa sana.
Mungu awabariki sana. Tangu nimeanza hamjawahi kunitupa mkono, mnanisupport. Lakini pia Mungu awabariki sana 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 kwa sababu kile kitu ambacho mnakifanya kwa sisi waimbaji ni kikubwa sana. Umeona, sisi peke yetu hatuwezi. Umeona, hatuwezi tunakaa na nyimbo ndani unaipeleka wapi sasa? Umeona, lakini nyinyi mnatusaidia kuwafikia watu wengi kwa ukubwa zaidi. Mungu awabariki sana sana na azidi kuwazidishia.
Yeah. Sawa sawa.
Kikubwa sana Kibonge wa Yesu, ninawapenda ambao mmenitazama na kutazama hapa. Msiache kunisupport kwa sababu natamani na maono yangu na shauku yangu, kile kitu Mungu ameweka ndani yangu kisiishie hapa, ila kizidi kufika global and global, kiwahudumie watu wengi wamjue Mungu. Kwa Instagram unaweza kunipata kama Kibonge wa Yesu, YouTube pia napatikana kama Kibonge wa Yesu. Nenda YouTube, subscribe, share, bariki kwa ndugu jamaa na marafiki, na wabarikiwe. Umenikumbuka iko YouTube, endelea kubarikiwa.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika